Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako.
Napenda niombe kura zenu. Kwa upande wa nafasi ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, niliyesimama mbele yenu ndio mgombea wa Chama cha Mapinduzi, na kuombeni tarehe 29 nyote mtoke kwenda kutupigia kura. Mtatupigia kura? Lakini vile vile kuna nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na muombea kura Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kura zote za ndio, mtampa? Wabunge wetu, wawakilishi wetu na madiwani wetu wa Chama cha Mapinduzi ambao wameshatambulishwa, na waombea wote muwape kura zenu za ndio, mtawapa? Na kushukuruni sana. Na ndugu zangu, napenda kurejea wito wangu kwamba mikutano kama hii ya hamasa ni sehemu tu ya uchaguzi, lakini sehemu kubwa ya uchaguzi ni siku ya kupiga kura. Kwa hivyo tarehe 29, wazee wangu wavuvi mliopo hapa na wale walioko nyumbani, mama zangu wajasiriamali na wakulima wa mwani, siku ya tarehe 29 kwanza tukapige kura, halafu ndio tuende tukafanye shughuli zetu. Napenda niombe kura zenu. Kwa upande wa nafasi ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, niliyesimama mbele yenu ndio mgombea wa Chama cha Mapinduzi, na kuombeni tarehe 29 nyote mtoke kwenda kutupigia kura. Mtatupigia kura? Lakini vile vile kuna nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na muombea kura Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kura zote za ndio, mtampa? Wabunge wetu, wawakilishi wetu na madiwani wetu wa Chama cha Mapinduzi ambao wameshatambulishwa, na waombea wote muwape kura zenu za ndio, mtawapa? Na kushukuruni sana. Na ndugu zangu, napenda kurejea wito wangu kwamba mikutano kama hii ya hamasa ni sehemu tu ya uchaguzi, lakini sehemu kubwa ya uchaguzi ni siku ya kupiga kura. Kwa hivyo tarehe 29, wazee wangu wavuvi mliopo hapa na wale walioko nyumbani, mama zangu wajasiriamali na wakulima wa mwani, siku ya tarehe 29 kwanza tukapige kura, halafu ndio tuende tukafanye shughuli zetu. Ni kweli tulikuja na tulipewa changamoto za jimbo ikiwemo sekta ya elimu, ambayo leo nafurahi kusema kwamba ahadi tulizozitoa tumetekeleza kwa ujenzi wa skuli ya ghorofa Kojani. Na kama mlivyosikia hapa, kuna mipango ya kujenga skuli nyingine zaidi katika jimbo hili ili tuweze kutimiza ile azma ya serikali ya kutaka wanafunzi wote katika nchi yetu waingie skuli kwa shifti moja, kwa mkondo mmoja tu. Yaani vijana wote waingie asubuhi mpaka mchana, basi kusiwe na shifti ya pili. Na ili tuweze kutimiza hilo, ni lazima tujenge skuli mpya, na napenda kukupeni habari njema kwamba kwa kweli tumeshaandaa skuli mpya za ghorofa zaidi ya 29 ili tuweze kuhakikisha hilo linatimia.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.